Jerome Bwanausi atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka na Mheshimiwa Zuberi Kabwe ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye hotuba ya waziri wa nchi TAMISEMI pamoja na waziri wa nchi anayeshughulikia mambo ya utumishi na utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemshangaa sana ndugu yangu Ngombale, Mheshimiwa Ngombale, pale alipotamka kwamba anaitaka serikali iombe radhi wakulima wa korosho. Mimi nasema serikali haiwezi kuomba radhi, ila serikali inapaswa kupongezwa kwa hatua iliyoichukua kwa kuwanusuru wakulima wa korosho. Mheshimiwa Ngombale yeye analima ufuta. Sasa nimeshangaa sana anaposema habari ya korosho, na wilaya ya Masasi ambayo inatoka mimi ndio wilaya ya pili kwa uzalishaji wa korosho nchini baada ya Tandahimba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi alivyolishughulikia swala la korosho na kuwasamehe wale ambao walinunua kinyume cha utaratibu almaarufu kama Kangomba. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tunashuhudia jinsi wananchi wanavyojitokeza kwa wingi. Nimeona mkutano wa pale Mufindi, nimeona mkutano wa Iringa, nimeona mkutano wa Mtwara, nimeona mkutano wa Namtumbo. Kwa kweli Watanzania wana imani kubwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani vyama vya upinzani mwakani itabidi wajitafakari kuona kama kuna sababu ya kumweka mgombea urais, kwa sababu kwa hali ile ninavyoiona sidhani kama kutakuwa na mgombea yote atakayeweza kushindana na Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kumpongeza sana pia ndugu yangu, jirani yangu Waziri Jafo na wasaidizi wake, ndugu yangu Mheshimiwa Kandege na Mheshimiwa Waitara kwa kazi kubwa mnaifanya TAMISEMI, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jafo namfahamu tangu siku nyingi sana na wengi tunamfahamu. Pale alipokuwa Plan International aliwahi kuwa mfanyakazi bora pale International. Lakini bunge lililopita tulimchagua Mheshimiwa Jafo kutuwakilisha kwenye bunge la SADC. Mheshimiwa Anna Makinda aliwahi kusimama hapa akasema anatuwakilisha vema baada ya kupewa kamati kule kwenye SADC. Tunakupongeza sana. Kwa hiyo haya unayoyafanya TAMISEMI ni mtiririko wa utendaji kazi wako uliotukuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Waziri Captain mstaafu George Huruma Mkuchika na Dr. Mwanjelwa msaidizi wake katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapopongeza tuna maana. Mheshimiwa George Huruma Mkuchika yeye ni kati ya wachache ambao wapo madarakani waliowahi kuteuliwa kwa nafasi mbalimbali kuanzia DC, RC hadi waziri katika vipindi vyote vya marais watano walioongoza nchi. Mheshimiwa Baba wa Taifa alimteua kuwa DC, lakini Mheshimiwa Rais Mwinyi akamteua kuwa DC, lakini baadaye Mzee Mkapa akamteua kuwa RC, lakini Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa Magufuli wote wamemteua mzee huyu kuwa waziri katika serikali yao. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza kwa utendaji wake kazi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye swala la TAMISEMI. Hii ni wizara ngumu sana. Mimi bahati nzuri nimekulia kwenye TAMISEMI. Nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimekuwa diwani kwa miaka 10, nimekuwa meya na sasa mbunge. Naifahamu TAMISEMI ni ngumu sana. Lakini kwa mfumo Mheshimiwa Jafo mlivyouweka na manaibu wako na katibu mkuu na watu wa TAMISEMI kwa ujumla, TAMISEMI sasa haitembei, sasa TAMISEMI inakimbia kwa utendaji wenu wa kazi. Kwenye afya wengi wamesema, kwenye elimu wamezungumza, sitaki kurudia sana. Lakini nikuombe Mheshimiwa Jafo, pamoja na juhudi ambazo zimeendelea kufanywa hasa katika jimbo langu la Lulindi, Kama nilivyokuwa nimekieleza mara kwa mara kwamba sasa hivi kituo kinachofanya kazi ni kituo kimoja tu cha Nagaga. Namshukuru Mheshimiwa Rais, nilipomwomba swala la gari amenikubalia, namshukuru sana, na wananchi wa Lulindi wanashukuru sana kwa jinsi ambavyo amesikiliza kilio kile. Lakini bado nikuombe Mheshimiwa Jafo na naibu katibu mkuu wa afya na timu nzima ya naibu waziri kwamba ninakuomba sana, Mungu akikujalia ukapata fedha za kuongeza vituo vya afya. Tunahitaji kituo muhimu sana cha afya cha Mnavira kilichoko mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini naombea kituo hiki kwa haraka sana? Tunalo tatizo kubwa sana la wananchi wetu kupoteza maisha, lakini kupoteza viungo kutokana na wimbi kubwa la kuzaana kwa mamba katika mto huu wa Ruvuma. Sasa tatizo lililopo ni kwamba hatuna kituo cha afya karibu. Hivyo kukitokea majanga namna hiyo, wananchi wetu wanapata tatizo la kupoteza maisha ama kupata ulemavu kwa sababu hakuna huduma ya haraka katika eneo hilo. Ili kutoka pale Mnavira kwenda kwenye kituo cha afya ni zaidi ya kilomita 50. Kwa hiyo nikuombe sana kwa huruma yako, kwa kweli kituo hiki ni muhimu sana kipatikane ili wananchi hao tuweze kuwanusuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala hili la ujenzi wa hospitali, nikushukuru kwa kunipatia hospitali ya wilaya ambayo inajengwa hivi sasa pamoja na kituo kimoja pale Chiungutwa. Lakini niseme tu kwamba gharama, labda kitengo kile kinachohusika na gharama za majengo haya, wawe waangalifu katika kutoa fedha aidha milioni 500 au 400, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo upatikanaji wa vifaa ni mgumu, inapelekwa milioni 400, lakini eneo ambalo halina tatizo inapelekwa milioni 500. Kwa hiyo nadhani hili ni swala tu la marekebisho la kuangalia hasa eneo ambalo lina changamoto nyingi, basi ndio lipelekee fedha zaidi. Lakini pia nishukuru kwa jinsi unavyoiongoza TARURA. Lakini bado Mheshimiwa Waziri
Asante sana Mheshimiwa kwa mchango.
sana na naunga mkono kwa 100%.
Asante sana.